Maneno siyataki, nayotaka kulingana na mahali tunaenda. Anasema na kwa nia ya kumkubali ukamtumikie Mungu kwa moyo mkamilifu, lakini na kwa nia ya kumkubali. Unajua, mtu yeyote yule ambaye haumkubali, neno la kwake atakaloliongea halitapata kibali ndani ya moyo wako. Kwa nini? Haumkubali moyoni mwako. Ndo anachokizungumza hapa, ya kwamba ukamtumikie Mungu kwa moyo mkamilifu, lakini na kwa nia ya kumkubali. Umkubali Mungu kwamba Mungu anaweza kanisaidia. Umkubali Mungu kwamba Mungu ni mweza wa yote. Umkubali ya kwamba Mungu ni mponyaji. Umkubali Mungu kwamba anaweza kanifadhili mahali ambapo hapana njia, anaweza kafanya njia. Umkubali Mungu kwamba Mungu hawezi kuniacha. Umkubali Mungu kwamba Mungu hawezi kunipungukia. Ndani ya moyo wako hiyo kitu Mungu aione ndani. Unajua Mungu anachunguza mioyo. Unaweza kuwa uko mahali hapa, lakini kabisa ndani ya moyo wako unajua kabisa hiki kitu ambacho ninafundishwa ni kama nimekaa tu hapa, bora tu maombi yaishe tu niondoke. Moyoni unajua kabisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine Paulo anasema hawa watu walimkataa Mungu kwenye mioyo yao. Walimkataa. Mungu anajua ukimkataa.